Wa wimbo namba 43 anasema, furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilitegemea tuwe tumeshasimama ili tuimbe wimbo huu. Wakati huo tutakuwa tunaleta maombi yetu kwenye sanduku letu la maombi. Lete maombi yako, weka kwenye sanduku wakati tunaendelea kuimba. Niliwaambia imba tu kwa jicho la ibada, uimbe kutoka moyoni. Ninajua tunapitia uzoefu, changamoto, shida, tatizo, magonjwa, lakini jioni ya leo tunatiwa moyo ya kwamba tegemea Yesu tu. Tegemea. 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 Nitaiweza njia iliyo ngumu nikimtegemea Yesu tu.
Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu. Njia itazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari. Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu. Atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari.
Yesu, tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
Onjeni muone jinsi alivyo mwema. Yeye ni Mungu atupendaye, yeye ni Mungu ajalie uzoefu wa maisha yetu. Atasikia sauti yetu na kutimiza mapenzi yake. Jioni ya leo tunapokwenda katika maombi tena, maombi ya watu watatu watatu, mambo ya kuombea. Tafuta rafiki mahali ulipo, watatu watatu, kama kawaida yetu. Kama uliwahi kuomba na mtu, basi wakati umefika wa kuomba na mwingine, kuomba na mwingine, kuomba na mwingine. Tafuta rafiki mahali ulipo. Nasubiria ushike rafiki mahali ulipo ili twende katika maombi. Kama kawaida, barikiwe kwaya, ameshaanza kujituni sasa. Bwana awabariki sana. Tafuta mtu wa kuomba naye tunapokwenda kwenye maombi. Sanduku la maombi ni hili hapa, dogo hili. Kuna jambo la kuweka, weka hapo. Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwana. Alilipa bei. Dhambi ilitia wa alilipa bei. Tunaporudia chorus. Macho yetu yakiwa yamefungwa. Na dhambi Ombi la kwanza tutakaloomba Mungu wetu atusaidie kwa njia ya Roho wake Mtakatifu kubadilisha mtazamo wetu wa utafutaji wa maisha, na ndiyo kiini cha somo letu katika wiki hii nzima. Naomba Mungu atusaidie kwamba tubadilishie mtazamo. Jambo la pili tutakaloombea, tutaombea mtaji wa kwanza kwenye maisha yetu, afya zetu. Afya zetu. Baba atupe uzima, atupe afya. Lakini jambo jingine jioni ya leo tutaombea kina baba, wanaume katika familia zetu, wanaume vijana walioko katika kanisa hili, Mungu awainue waishi kielelezo cha kichwa cha familia, afungue njia kwenye riziki zao, aguse mapato ya mikono yao, aguse biashara zao, aguse ajira zao, na lile ambalo utawashirikisha wenzako hapo ili waweze kuomba pamoja na wewe. Shirikisha marafiki zako mahali ulipo. Kuna jambo nasema tutaomba pamoja, wapatie sasa. Dakika hizi tatu tutakwenda kuomba. Baada hapo praising team itatupeleka kwenye chorus ya Alilipa Bei. Alilipa bei. Baba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, na Baba yetu tawalaye milele na milele, mwenye kutukuka, uishie enzi na enzi, jina lako litukuzwe. Jioni hii tena kwa mara nyingine, kama ambavyo imekuwa tabia yetu kwa wiki hii nzima, tulishuka kwa miguu na magoti yetu, ishara ya kujidhili utu wetu, kusalenda miguuni pako. Tunaomba Baba, kwa pendo lako yote tuliyoyaomba na kuyafungua mbele yako kupitia mioyo yetu, wewe uketie patakatifu usikie, ufungue uso wako, tazame, uiangalie yakini mahitaji ya watoto wako, utimize sawasawa na mapenzi yako. Tena Baba, wengine tumekwenda mbali zaidi kwa kuyaweka maneno yetu kwa njia ya maandishi na hatimaye kutembea kuweka katika sanduku hili la maombi. Baba, naomba kadhalika usikie maombi ya watoto wako, vile vilio, machozi, maumivu, magonjwa, hasara, mikosi, kufilisika, kukosa watoto, shida za magonjwa ya kila namna, uzoefu usioelezeka unaopita katikati ya fahamu za mioyo yetu. Baba, tunaomba vyote kwa neema yako jioni ya leo uguse na kutenda kwa watoto wako. Sikia ukajibu sawasawa na mapenzi yako, maana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki.
Jamani, mbarikiwe na Bwana. Pokeeni baraka za Bwana jioni ya leo. Wale ambao wanawazawaza kutokupokea, narudia tena, Bwana akuzukie na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, tutasoma kuanzia fungu la 10. Tutaenda mpaka fungu la 16, mafungu 6. Waliofika hapo kwenye Biblia zao waseme amina. Ambao hawajafika waseme tuko njiani. Biblia inasema basi akaondoka akaenda Sarepta, pigia mstari. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni, akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, usiogope, usiogope. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda. Narudia, basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Mwisho wa kusoma. Na mimi jioni ya leo nawaambia halitapunguka, na baraka hizi zitawaijia. Mgeukie jirani yako mwambie halitapunguka, na baraka hizi zitakuijia juu yako. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, itoshe kusema maneno yako ni hai tena yanaishi.
Yana nguvu kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, kwamba maneno yako yanaweza kutenganisha nyama na mafuta, na yakapenya kwa uwezo mkubwa katikati yetu kiasi cha kuyatambua mawazo na fikra zetu. Jioni hii yafanye tena maneno yako yaishi katikati yetu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Halitapunguka jamani, halitapunguka. Kama umewahi kutembea na huyu Mungu kwa muda mrefu kidogo, utakubaliana nami jioni ya leo ya kwamba katika safari yenu wewe naye pamoja naye siku zote, mgogoro sio juu ya nguvu zake, isipokuwa ni juu ya njia zake. Katika kutembea kote tuliyotembea naye, tutakubaliana na mimi kwamba kinachotusumbua na kutuchanganya maisha yetu siku zote sio juu ya nguvu zake, bali ni juu ya njia anazotumia kutupitisha anapokwenda kutimiza mapenzi yake. Narudia jioni ya leo ili watu wanielewe. Sina mashaka na nguvu zake huyu Mungu, lakini na changamoto na mgogoro wa namna anavyotimiza mapenzi yake kwenye haya maisha. Maana nguvu zake ni dhahiri, ziko wazi na tumeziona zikitenda kazi waziwazi katikati ya maisha yetu kwa namna tulivyoshuhudia, huenda kupitia marafiki zetu, huenda kupitia jamaa zetu, huenda kupitia watoto wetu, huenda kupitia biashara zetu. Narudia tena jioni ya leo, sina mashaka na nguvu zake, lakini na mashaka na njia zake. Njia zake zinanichanganya, napata mashaka, napata wasiwasi. Wakati fulani ninajihoji ya kwamba ikiwa namna alivyonipitisha kwamba ni yeye au la. Jioni ya leo narudia tena ili washiriki wanielewe, nasema sina mashaka na nguvu zake, nina mgogoro na mchakato wake wa namna anavyofanya mambo yake katika maisha yetu. Na kama unadhani ya kwamba ninajaribu kukuamshia fikra kinyume na ulivyotarajia, nataka tu nikukumbushe katika maandiko matakatifu kwamba ni nani angelijua ya kwamba ili uwe baba wa imani, wewe ambaye umeishi bila mtoto miaka mingi ya kutosha, anakupatia mtoto na baadaye kwa mlango wa nyuma anakuja kumtaka mtoto huyo umtoe kafara, ili mwisho wa siku zote aseme wewe unampenda na kumcha Bwana. Narudia jioni ya leo, sina mashaka na nguvu zake, nina mgogoro na njia zake. Maana nani angelijua ya kwamba ili uitwe mtu uliyemcha Bwana na uelekevu wa moyo, kwamba Mungu Kuanzisha kikao na shetani, na kisha alitaje jina lako kwamba umemwona mtumishi wangu Ayubu, mtu mnyenyekevu, mwenye uelekevu wa moyo. Baada ya kutamka hivyo, kwa mlango wa nyuma anakukabidhi chini ya mikono yake, kisha anakutesa, anaua watoto wako, anaua mali zako na mifugo yako, anapoteza maisha yako yote na urithi wako, ili mwisho wa siku seme Bwana alitoa na Bwana ametoa, na sasa jina lake litukuzwe. Narudia tena, sina mashaka na nguvu zake, lakini mgogoro wangu najiuliza ni juu ya njia zake. Maana rafiki yangu, nani angelijua ya kwamba ili uwe waziri wa kilimo katika nchi ya Misri na mtu wa pili kwa mamlaka, ni lazima uanze kwanza kuuzwa kama bidhaa, utupe shimoni, usingiziwe ubakaji, utupe gerezani, usahawike gerezani, na hatimaye uinukie kwenye ikulu ya mfalme Farao. Jioni ya leo nataka niamshe akili za watu wa Mungu. Narudia tena, sina mashaka na nguvu zake. Shida ni njia anazotumia mama, hizo ndio zinazonichanganya, ya kwamba hao unaowapenda ili uende kuwaokoa kutoka katika mikono ya dhambi na umateka wa shetani, ulitakiwa kwanza kupoteza maisha yako mwenyewe, ndipo kwa njia hiyo uwainue, kuwastahilisha kuwa wana wa Mungu aliye hai. Sina mashaka na nguvu zake. Nataka tu kuwakumbusha ya kwamba nina mgogoro na njia anazotumia. Nina mgogoro na njia anazotumia. Ni katika muktadha huu ndio ninagundua ya kwamba ameficha njia zake, kwamba hazijulikani na tena hazichunguziki. Maana anachotaka katika maisha yangu ni kunisaidia nitembee pamoja naye nikiishi kwa imani. Haleluya! Maana kama angenionyesha njia zake zinavyotenda kazi, huenda nisingelikuwepo hapa nilipo jioni ya leo. Ni katika muktadha kama huu ndicho tunachokiona katika kitabu hiki. Kitabu cha Wafalme ni kitabu ambacho wachambuzi wa Biblia wanasema ya kwamba kilikuwa ni kitabu kimoja. Kilipoandikwa kilikuwa ni kitabu kimoja peke yake, lakini kwa ajili ya kanuni za kicanonization, kanuni za kupanga Biblia katika vitabu 66, wapangaji wakaona ni kwamba kuna umuhimu wa kukitenganisha kitabu hicho, pawepo na kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Lengo tu ni kuonyesha tawala mbili za kifalme katika taifa la Mungu, kati ya ufalme ulioungana na ufalme uliotengana. Na hivyo kitabu hicho kikaitwa Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Na sasa tunaposoma, tunasoma wakati taifa hili la Mungu aliye hai lililokuwa chini ya mfalme ambaye anaitwa Sulemani, yeye akageukia miungu migeni, na Biblia inasema ufalme ukatawanyikia katika himaya yake, ukajikata makundi mawili, na baada ya hapo taifa likaporomoka kimaadili na kutenda uovu, mfalme mmoja baada ya mfalme mwingine. Na leo tunaposoma, Yuda na Israeli viko chini ya mfalme anaitwa Ahabu mwana wa Omri. Sema Ahabu. Sema Ahabu. Mfalme Ahabu alikuwa ni wa lineage ya mfalme Sulemani. Alipotawala akaenda kwenda kutafuta kitu kinaitwa political peace, utawala wa kisiasa wa amani. Akasafiri kutoka kwenye nchi takatifu ya Israeli akaja katika Kipagani ya Tiro na Sidoni ili aweke amani kwa mfalme wa Tiro. Narudia ili mtu anielewe. Akatoka kwenye taifa takatifu akaja kwenye taifa la kipagani kutafuta amani, na akiwa hapa Biblia inasema akazungumza katika mchakato wa kutafuta amani, na akapewa zawadi ya binti ili aweze kumwoa kama sehemu ya kuunganisha urafiki na undugu wa taifa takatifu na taifa la kipagani. Na naomba hapa twende vizuri. Biblia inasema usifungiwe nira na wasioamini. Yeye akaja kutafuta amani, akamchukua binti baby mama anaitwa Yezebeli, binti mrembo, akampenda, akatoka naye Tiro na Sidoni. Yule mwanamama akasema, ili niende katika nchi hii takatifu, ninaomba nifanyiwe upendeleo wa mambo kadhaa, mniruhusu nibebe miungu yangu, maana hiyo ndiyo ibada yangu. Na kwa sababu ya upendo, mfalme Ahabu akaruhusu baby mama akabeba miungu yake, akaisafirisha kutoka katika nchi ya kipagani, akaingia nayo katika nchi takatifu, akaenda nayo mpaka White House, makao makuu, ikulu ya taifa takatifu, akapotelea nayo ndani huko miungu migeni. Na naomba hapa kidogo unifuatilie kwa kina. Taifa linapoanza kuasi huwa halianzi kwa haraka, linaanza pole pole. Akapenya na miungu yake. Alipoingia ikulu akaanza uinjilisti, akahubiri mume wake juu ya miungu ya Tiro na Sidoni, miungu ya Mungu Baali, Mungu wa mvua, Mungu wa uoto wa asili. Akamhubiri mbele ya ikulu ya taifa takatifu. Mfalme akawa muumini wake wa kwanza. Baby mama akapanua ulingo, akahubiri wakazi wote wa pale ikulu, na baadhi yao wakaongolewa. Baby mama akapiga hatua nyingine, akapanua utume, akatoa maelekezo ya kwamba dini hii ya kipagani katika taifa hili takatifu inatakiwa iingie kwenye sera za nchi. Na sasa watu wanatakiwa kuabudu si kwa kupenda, bali kwa lazima. Ndani ya muda mfupi Israeli ikamwacha Mungu na Mungu Baali akatawala, Mungu wa uoto wa asili, Mungu wa rutuba, akatake over katika himaya ya Mungu wa mbinguni. Kwa sababu ninahubiri juu ya mambo ya kutafuta fedha na uwakili, narudia mtu anielewe. Watu wakaacha kwenda kumwomba Mungu abariki kazi zao, wakaenda kwa miungu ibariki kazi zao, iwapatie vipato, iwapatie utajiri, iwapatie mavuno, iwapatie fedha. Ninazungumza jioni leo na mtu anayenisikia ambaye anaamini kabisa vitu vyote vilivyoko juu ya uso wa dunia ni mali ya Bwana, lakini yeye ameshindwa kumtegemea Yeye abarikie, na badala yake amekwenda kujifungamanisha kwenye miungu iliyopatikana kwa waganga wa kienyeji, iliyopatikana kwa njia ya ramli, iliyopatikana kwa njia ya chale, iliyopatikana kwa njia ya kuchanjiwa, iliyopatikana kwa njia ya ushirikina, kutoa kafara za watoto, za wazazi, za mimea, za mifugo. Wameshindwa kusimama kwa Mungu aliye hai. Katikati ya dunia hii ambayo Mungu wa majeshi anatawala. Ndio maana usistaajabia hata humo kanisani kapo kashiriki mama ili kaingie nyumbani kwake, kanapita juu ya ndururu, kuna kakitu kamening'inia kamviringo hivi, ni kampira fulani hivi kamumea, kanapatikana kule porini, na mtu amekaning'iniza mlangoni hapo, anapita chini yake, eti kanamhakikishia security. Na wakati huo akifika sebuleni anaanza kuimba na nyimbo za sifa ili Bwana alinde. Nataka niwaambie jioni ya leo, Bwana hawezi kukubali katika eneo ambalo jina lake limekuwa compromised. Usistaajabie kugundua kuna kashiriki mama kamegonga chale security marada, kamejiwekea mabikoni ma CCTV camera, kamegonga chale za mgongoni, chale za kwenye makalio, chale za kwenye miguu na chale za kisogoni, chale za kwenye ulimi, chale za kwenye mboni za macho hapa. Kakikodoa kanaona CCTV na waona wanaopita usiku kwenda kufanya manyanga kuelekea kaskazini, na nikashiriki kasafiri kakwenda mbinguni. Usijabie kugundua kapo kashiriki kakameketi hapa na kanaimba na nyimbo, lakini ukikavuisha unashangaa kuna beacon imefungwa hapa, mlinzi ukutani, hilizi tena inapumua, inaimarisha ulinzi, inafukuza wa mashariki, kaskazini na kusini, na kapo kametulia, kanatafuta uso wa Bwana. Geukia jirani yako mtazame, alafu ukishamtazama usimsemeshe neno, ficha siri, endelea kumsikiliza mhubiri huko mbele. Ahabu akashindwa kulisimamia taifa la Mungu. Israeli yote ikawa ni mwabudu miungu, kila ukikuta kona zote watu wakapotea. Na mvua ikinyesha watu wanashangilia, Mungu amejibu nini? Mungu bali uoto wa asili ukisimama juu ya uso wa nchi, watu wanasema Mungu amesikia maombi yetu, Mungu bali. Na Biblia inasema katika mazingira kama hayo akatokea nabii mbele ya ikulu ya mfalme. Biblia haimtaji anatokea wapi, haitaji kazi yake, haitaji familia yake, lakini anataja akitembea kwenye makorido ya kuelekea ikulu. Mbele ya mfalme akasimama nabii Eliya, akanyoosha mkono wake akatamka, akasema, kwa kuwa Mungu Baali, Mungu wa uoto wa asili na Mungu wa rutuba ndiye anayetawala madhabahu hii na nchi hii, sasa ninatamka kinyume chake kwamba mvua haitanyesha. Tena anasema kama Bwana aishivyo. Hujanielewa, hujanielewa, naomba nirudie. Eliya anamtambulisha, anasema kwa kuwa Bwana ninayemtumikia ni Mungu anayeishi, haleluya, yuko hai na tena husikia maombi ya watoto wake, mvua haitanyesha. Yaani ningekuwa ninasema jioni leo, ningesema Eliya anasimama kumtambulisha Mungu ambaye Eliya anasimama anasema ni wakati wa Mungu wa majeshi kudominate sasa nchi hii, mvua haitanyesha. Na Biblia inatukomeshea njiani, inasema alipomaliza kutamka neno hilo, neno la Bwana likaja juu yake. Swali langu la msingi linapoelekea kwenye kipande cha pili cha nusu ya hubiri langu ni kwamba alitoka tokaje mbele ya ikulu, mahali ambapo walinzi wako wote, security ni ya kutosha, majeshi ni ya kutosha. Tena mtu aliyenyosha mkono na kusonta kwa kuwa umeshindwa kumtii Bwana wa majeshi, ewe Ahabu, natamka leo kwa neno la Bwana mvua haitanyesha. Swali langu la msingi, alitoka tokaje? Sasa hiyo ni assignment, kila mmoja ataenda kutafiti. Umesimama mbele ya ikulu ya yule mheshimiwa, alafu unasema kwa sababu mmeshindwa kumtii Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha. Tuseme ukweli, utatoka tokaje? Hii inanitaka kunifundisha tu ya kwamba wakati wakishangaa amezungumza nini, huyo ni nani, anatokea wapi, ajenda yake ni nini, wakashangaa mwananchi alishapotea kwa neno la Bwana. Na sasa Biblia, naomba uzuri sasa hapa nitakuwa kidogo deep hapa, nitakwenda kidogo hapa deep, na nikiwa deep na natamani hapo uchukue eneo ambalo anatamka mamlaka hii Eliya ni eneo linaitwa Yezreeli. Yezreeli. Yaani unaanza Yezreeli. Hiki ni eneo ambalo lilikuwa ni center na ikulu ya mfalme. Sasa neno Yezreeli maana yake Mungu anayepanda. Na wiki hii tumekuwa tukizungumza juu ya habari ya kupanda. Kwa lugha nyingine, Eliya anasimama mbele ya eneo la Bwana wa majeshi ajuae kupanda, ili alipande neno lake. Na baada ya kupanda, come on. Yaani natamani watu ambao wamekuwa wakinifuatilia watake kunielewa jioni ya leo. Nasema tena, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Na neno Yezreeli maana yake Mungu anayepanda. Nabii amekuja kupanda maneno ya Bwana wa majeshi katika eneo la Bwana anayepanda. Katika juma hili nimetamani kuwatia moyo ya kwamba kila mtu angetamani kusimama mahali ambapo Bwana anataka tupande. Haleluya. Panda mbegu njema, panda bila kuchoka, panda mahali popote, panda kwa watu wa kawaida, panda kwa watu wa kati, panda kwa wafalme, panda kwa wafanyabiashara, panda kwa majirani, panda, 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 endelea kupanda kwa jina la Bwana. Haleluya. Na hujanielewa, namaanisha kwamba ukitaka kutoka kimaisha, tembea na formula za kupanda. Panda Musoma, panda Bunda, panda Kakora, panda Nyarugusu, panda Mwanza, panda, maana Bwana atapanda pamoja na wewe. Panda. Nabii anakuja kupanda katika eneo la Bwana apandaye. Biblia inasema alipomaliza kupanda, ndipo neno la Bwana likaja juu yake likasema, Eliya, asante kupanda. Haleluya.
Toka, toka, toka. Kuna mtu hajanielewa. Yaani nayarudia haya maneno, utashangaa yanavyotokea kwenye Biblia. Amepanda. Haleluya. Ukimaliza kupanda, toka. Kapande sehemu nyingine. Kinachokufanya uishi maisha ya shida duni miaka yote nenda rudi ni kwa sababu umefika mahali ambapo ni pa kupanda na kisha kutoka. Wewe ukapanda na kukaa hapo hapo. Ningekuwa ninatafasiri kwa jicho la juma hili ningesema weka mbegu mahali mahali. Usifanye biashara ya michembe peke yake. Panua wigo. Ongeza kitu kinaitwa chain of supply. Panda Musoma, panda Mwanza, panda nchi kavu, panda ziwani, panda kwa mifugo, panda shimoni kwenye dhahabu, panda. Narudia, panda wewe. Usiishi kwa kukariri. Panda. Panda, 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 panda. Yaani hii wiki mpaka ulielewe, panda. Panda. Hela haiwekwi mfukoni, chukua ukaifanye kuwa mbegu, kapande. Sabato mtu mzima ameweka ka shilingi 200,000 mfukoni, kametuna na wallet yake, anatembea kifua mbele. Kuangalia hata nyanya za barabarani za kina mama wanaopanga jioni, unakanyaga kanyaga tu nyanya, unajidaia ka 200,000. Chukua hiyo hela isikufariji, kaigeuze kuwa mbegu, panda. Elia akapanda Yezreeli, akapanda. Amemaliza kupanda, Biblia inazungumza kitu cha ajabu. Inasema neno la Bwana likaja juu yake likamwambia Elia, ondoka, toka. Yaani ninapenda hii wiki mzee wangu. Yaani haya maneno yanatokea mpaka raha. Toka. Toka kwenye comfort zone, toka. Unajua ni kwa nini Mungu anajua ni muhimu kutoka? Ukikaa hapa ulipopanda siku zote, kuna uwezekano wa mauti ya kufilisika ikakukumba. Toka. Yaani kuwa multipurpose. Yaani furahi kulingana na msimu hapa. Hii wiki tumekuwa tukiangalia Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa nini? Mkulima. Akatoka kwenye ufundi seremala. Hujachanjiwa kufanya biashara ya dagaa mpaka zinataka kukuua. Umegeuka kuwa mganga wa kienyeji. Ukiona mwezi umeanza kuyumba yumba, unaanza baba. Baba. Yaani unamlazimisha Mungu acontrol mpaka mwezi. Nataka nikutie moyo kuwa multiple sections. Ukichengwa kwenye dagaa, panda mahala pengine. Nazungumza na wafanyabiashara walioko hapa, marafiki zangu wanaofanya huenda biashara ya dhahabu. Sikiza niwaambie, dhahabu ni zao linalovunwa na kuisha. Na kwa sababu hiyo, kama unapata sasa, nenda ukapanue wigo wa kupanda. Jenga hata mahoteli mjini, panda. Jipanue, tengeneza compatibility ya maisha yako ili ukisheki mahala palipoyumba pafufuliwe na mahala pengine.
Usitembee njia moja peke yake, utapotea. Ondoka ukapande. Angalia Biblia inasema akamwambia toka. Angalia, anatoka na Mungu anamweleza toka uende katika kijito cha Kerithi. Na ukitoka Kerithi utoke tena uende Sarepta. Jioni ya leo nacheza na haya maneno ambayo ni muhimu sana kuyaelewa. Neno Kerithi maana yake ni kukati down, kuseparate, kutenga. Hii inamaanisha kwamba kila mpandaji ana kawaida ya kupelekwa kwenye msimu wa wakati wa utengo. Sio siku zote wanaopanda watakwenda kwenye majani mabichi. Kuna muda watatengwa pembeni, kuna muda watakatwa chini. Neno Sarepta, neno Kerithi, maana yake ni kukatwa, ni kutengwa, ni kuwekwa pembeni, ni kuseparate. Hujanielewa? Amefanya kazi ya kupanda, amefanya vyema na amepata faida, lakini baada ya kufanya hilo, neno la Bwana linakuja badala ya kumuinua kumpeleka kwenye majani mabichi. Biblia inasema kwa neno la Bwana linasema nenda kwenye utengo. Na hapa sasa naomba nikupatie principle ya Yusufu kwamba katika maisha haya kila mtaji unapowekwa hufuatiwa na mchakato wa utengo. Kuna mtaji kupotea, kuna nyakati kuwa ngumu, kuna nyakati kuwa mbaya, kuna soko kufifia, kuna kupoteza mbegu na mtaji uliopanda. Ni wakati ambapo marafiki hawatakuwepo pamoja na wewe, utabaki mwenyewe na mchakato mgumu wa maisha ulio nao. Ndio maana Yusufu anatoa kanuni, anasema wakati wa mavuno jifunze kusave. In the time of harvest, time of surplus, so that you can live in the time of shortage. Ni muhimu kujifunza kutunza na kuwekeza wakati wa mavuno na wakati wa vitu vikiwa vingi, ili ikusaidie wakati wa njaa. Maana kila wakati wa mavuno hufuatiwa na wakati wa njaa, na zinakwenda proportional. Ukivuna leo milioni 100, kuna msimu unafuatia wa kupoteza milioni 100. Yusufu anatoa kanuni ya uchumi duniani. Wakati wa mavuno kula 5, bakiza 5. 5 itakuokoa wakati wa njaa. Haya mambo ya kupata ka shilingi 200,000, unateremka hapo mjini, juisi ya 5,000, maandazi makubwa ya mviringo ambayo unaweza ukayapika hata we mwenyewe, limoja linauzwa 2,000, nipe 20. Unateremka kwa wauza samaki, unakutana na samaki wakubwa na vichwa vyekundu, muko wawili hamwezi kuwamaliza, lakini kwa sababu ya kiburi ya buku 2 zilizoko mfukoni, 200,000 imekupa kiburi, unamwambia nipe samaki wa 30,000. Mnaenda kumula kipande tu, cha pili kimesha wakinai, kimewachosha, siku ya tatu kimeharibika, mnatupa jalalani. Na kukumbusha jioni ya leo, kula 5 bakiza 5. Kina mama, umepata ka 50,000, unakimbia kwenda kwenye duka la viwalo na unaanza kuchagua magauni 50,000, magauni 30,000, magauni 90,000, na unaongea lugha nyingi, nipunguzie, ili tu bei ishuke kulenga kwenye ka 50,000 ulikokapata.
Napotelea kote kwenye madaso. Alafu nakaweka ndani manguo mengi ndani. Mengine tangu nunue hujavaa. Mara wageni wameshakuja kwa jina la panya, na walivyo na akili mbovu wanauma sehemu ambayo hata ukienda kushona raia lazima tuone. Sehemu za matiti, kwenye mabega huko, kwenye magoti, wametafuna magauni yote. Panda. Panda. Biblia inasema akatoka Kerithi akahamishiwa kituo kingine kinaitwa Sarepta. Neno Sarepta maana yake ni refinery. Watu waliofanya kazi ya biashara ya dhahabu wanaweza kunielewa hapa. Kuna kitu kinaitwa illusion ambacho unapeleka hapo mzigo wako, unaenda unakamuliwa hapo, na dhahabu mwisho inapitishwa hapo kwenye kemikali na moto mwingi na inasafishwa. Kwa hiyo ni kama tanuru hivi. Kwa hiyo neno Sarepta maana yake ni kusafishwa, ni refinery. Kwa hiyo Mungu anamwambia Elia, sikiza nikwambie Elia, umepanda mbegu sawa, nimekupeleka kwenye utengo, sasa na kuhamisha kwenye kituo ukakarabatiwe, usafishwe, maana nimekuandalia baraka kupitia kwa mwanamke mjane. Sema amina. Narudia kamsemo kangu kajana, heshimu watu. Usiwadharau kwa sababu ya hali halisi walio nayo leo. Hawajafa bado. Na kama watakuwa na muda wa kuishi, kuna siku Bwana atakushangaza. Ishi na watu vizuri, waheshimu. Na hapa naomba mgeukie jirani yako, mtazame ninapomalizia hubiri langu. Alafu ukinitazama usimsemesha, niangalie huku mbele. Nataka nikukumbushe, unaweza ukawa umekaa na bilionea namba 1 wa mkoa huu wa Mara kwa miaka kadhaa ijayo. Heshimu watu. Heshimu watu. Hata ukinunua gari, shusha vioo usalimie watu. Ukinunua kagauni kapya, na kukumbusha tu magauni bado yanaendelea kutoka, fashion za kutosha. Salimia watu. Ukienda saluni wakakuchonga vizuri, kauso kakatoka kameng'aa, sikiza nikukumbushe, tunaelekea uzeeni, shavu zote zitashuka. Salimia watu. Ninataka tu nikukumbushe, muuza matikiti wa leo chini ya Mungu huyu wa majeshi anaweza kuwa ni mfanyabiashara wa kimataifa siku zijazo. Salimia watu. Elia analetwa kwa mama mjane, hana mume, hana pesa, ni maskini. Na Mungu anasema huyu ndio atakuweka mjini. Tena sio siku moja, atakuweka mjini miaka yote hii ya njaa. Narudia mama, sina mashaka na nguvu zake. Mgogoro wangu ni namna anavyopitisha njia za mapenzi yake. Swali langu ni kwamba hivi kweli Mungu uko serious? Huyu mama mwenyewe tu na mtoto wake hawawezi kuishi. Wamebakiza kipande kidogo, watupie kwa mara ya mwisho wafe. Halafu leo unamwongezea kipande cha baba, pande la mwanaume na ndevu zake, kwa jina la nabii. Sina mashaka na nguvu zake. Mgogoro wangu ni juu ya njia zake. Ni wewe Mungu uliyeruhusu mume wake mtafutaji alale usingizi. Mama kabaki katika maisha duni.
Masikini wa kutupwa, hajui kushoto wala kulia, haioni kesho yake. Halafu leo unamwalikia na kipande cha mwanaume kinakuja, halafu kinasema, mama, naomba nipatie maji. Mama wa watu hazungumzi neno lolote, anageuka kufata maji. Akiwa njiani, kipande kinaongeza hoja, mama, samahani kidogo, kaniletee na kamkate. Mama inabidi asimame ili afunguke sasa yaliyoko moyoni. Biblia inasema akageuka akakitazama kipande cha baba, akasema, baba yangu, nimekuona, nimegundua na kule ulikotokea na kabila lako na Mungu wako. Kama Mungu wako aishivyo, niseme ukweli, sina cha kukupa. Kilichobaki ni unga unaotosha kiganja cha mkono wangu. Ndio maana ya konzi. Ninakwenda kupika mimi na mtoto wangu tule. Tukimaliza kula, tunakwenda kujipanga kufa. Naomba nimalizie hubiri langu jioni ya leo. Mama akiombwa maji hakuzungumza. Anapoombwa mkate anazungumza. Unajua kwa nini anazungumza anapoombwa mkate? Maana maji alikuwa ameyaweka kwa kila mtu, yanaweza kuwa msaada wa kila mtu, lakini ajenda ya unga ni bajeti yake na mtoto wake, na kwa sababu ni bajeti yake, na sasa kuna kichwa kimekuja kuingilia kati, kinataka kuvuruga bajeti kwa utambulisho wa jina la nabii. Mama uzalendo unamwisha, anafunguka, anasema haiwezekani. Nataka niwaambie jioni leo, watakatifu wa Bwana, tunamtumikia Mungu ambaye ni so genius kiasi kwamba atavizia na kusubiria mpaka uweke bajeti yako, uipange kwa matumizi yako na kwa mahitaji yako. Hapo ndipo Bwana atakuja kubisha hodi, anasema nipe mkate kidogo. Huyu ndio Mungu tunayemtumikia. Huyu Mungu ambaye ana kawaida ya kuziangalia nyakati, wakati ambapo moyo wetu umeshikwa na vitu na mali na fedha na kila kitu tulicho nacho, tunachopambana kwa bidii zetu kuzilinda, yeye atasubiria wakati huo ndipo alete hoja yake. Anasema nataka mkate kidogo. Hujanielewa. Na narudia tena, hili nimekuwa nikilizungumza tokea huko. Atakuvizia mpaka kawepo ka kitu mkononi mwako, na ndipo akukumbusha kwambie, lete, nipe. Ngoja niwaambie, ninaipenda statement ya Eliya. Mama anajitetea, anasema haiwezekani. Eliya anamwambia mama, ninajua haiwezekani, na ninajua mkate utakaokula na mtoto wako ni wa mwisho, baada ya hapo mtapoteza maisha. Sasa mama, naomba unisikilize mimi, usiogope. Haleluya. Usiogope. Haleluya. Unajua shida ya Wasabato, wakisikia kitu kinakwenda kwenda hivi kwa mtu mwingine kinakosa kosa hivi, wanawahi kusema amina. Sasa naomba mimi niwaambie watakatifu wa Bwana, kwa mama lilikuwa ni jaribu, kwa sababu huyu mtu si wa kabila yake, huyu mtu si wa dini yake, huyu mtu hajawahi kumwona, hamjui alikotoka, wala hajui kwamba ni nabii.
Maneno yake ndipo anayasikia kwa mara ya kwanza. Lakini jamaa anasema, mama, wala usiogope, usiwe na shaka. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda kwanza ukaniletee mimi. Haleluya. Tuseme ukweli, hii si ni roho ya unabii ya ubinafsi, eh? Alafu namwaminije? Akimaliza kula akasema, maana sio wa kabila lako, sio wa nchi yako, sio wa dini yako. Wewe ni mpagani, yeye ni mtu huko wa Israeli. Hata vaa yake ndio inaonyesha kwamba huyu ni mtu wa Israeli. Na sasa ndio maana mama anasema kama Mungu wako aishivyo sina kitu. Lakini njemba linaendelea kusisitiza, linasema mama, usiogope, kaniletee kwanza. Alafu likimaliza kula, alafu likalala mbuga. Kwanza tuko kwenye msimu wa njaa, kila limoja linaweza kujenga hoja ili ulipatie tu msosi. Likamaliza kula likashiba, likakuacha huna chochote, likasepa. Narudia ili mtu anielewe. Nabii anasema usiogope. Unachotakiwa kaanze kwanza na hiki chuma, kaniletee kwanza. Hubiri langu limeisha. Narudia jioni ya leo, Bwana anasema usiogope. Unachotakiwa kufanya, anza kwanza na yeye. Yaani hicho ndio kinachotufanya watu mambo yaharibike, ni kudhani ya kwamba tukipeleka kwake tumeishiwa na tutafilisika. Jioni ya leo neno la Bwana linasema do not fear, usiogope, ila anza kwanza na mimi. Ninapenda imani ya huyu mama. Aliposikia maneno hayo, mama akaenda. Come on, mama akaenda. Jamani, mama akaenda. Naomba nirudie, akaenda mwanamke. Akaenda kwenye hazina ya unga wake, akatazama unga konzi moja. Akageuka akatazama mafuta kwenye pipa yanatosha mpiko mmoja. Mama akazichukua kuni zake mbili, akawasha moto, akachukua konzi ya unga akaichota kwenye pipa lake. Wakati anaikwangua kwa mkono wake ili aende kuanza kutengeneza mkate, lo behold, na tazama, akagundua mahali alipochota kuna konzi nyingine ya unga imetokeza. Akaenda akayachukua mafuta akayamimina kwenye konzi ya unga, akashangaa kuna mafuta yamebaki. Akampelekea nabii. Nabii akala kwanza. Mama akarudi jikoni, akaiendea konzi yake ambayo imebaki supernaturally kwa nguvu ya mauzauza kwa neno la Bwana. Akaikwangua konzi. Alipobeba unga wa konzi yake, akagundua konzi bado ipo kwenye ile kona ya pipa la unga wake. Akaenda akachukua mafuta akapika mkate, yeye na mtoto wake wakala wakashiba.
Akaenda akaichungulia konzi, akaikuta konzi bado ipo, akapeleka mkono wake kuchota konzi nyingine ikatokea kwenye pipa lake. Na unajua, nataka nikwambie, ikawa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi wa pili, mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, konzi iko pale pale. Ni kana kwamba wanaitafuta njaa ije ili wainyooshe kwa neno la Bwana kupitia konzi iliyopo. Na nataka niwaambie watakatifu wa Bwana jioni ya leo, kuna formula ya asili ya Mungu ameiweka kwenye maisha yetu. Tukiipatia tumetoka. Na formula hiyo ni ya kugive and it shall be given unto you. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kiasi cha kushindiliwa na kusukwasukwa hata nafasi isiwepo au la. Hujanielewa? Mama akaenjoy life. Unga ambao angekula mlo mmoja na mtoto wake ukabadilika kuwa unga wa miaka mitatu, usiku na mchana bila kuisha. Ndipo ninauliza jioni leo, formula hii ni formula gani? Mbona maajabu yanatokea kiasi hiki? Nataka nikwambie jioni leo, hii ni magazi juto ya mbinguni ambayo Bwana wa majeshi huitenda kwa wote wampendao, na formula hiyo ni kuzidisha kwa kugawa na kujumulisha kwa kutoa. Na hii ndio inayotutafuna, inatutafuna. Tunapopokea kidogo, tunakikumbatia kwenye level ambayo tunadhani hakiwezi kupotea. Baba yetu wa mbinguni anasema kuna atawanyaye, huyo atazidishiwa. Na anasema kuna azuiaye visivyo stahili, huyo ataishia kwenye uombaomba. Jioni ya leo kuna mtu anajaribu kusema, Baba nifanye nini? Na mimi nakutia moyo, kila baraka za Bwana zinapokuja, kama tuliposoma, kawa baada ya mambo hayo Mungu akamjaribu Ibrahimu. Kila baraka za Bwana zinapokuja zinafuatiwa na sauti ya jaribu ya Mungu ya kutoa. Habari njema ni kwamba jaribu la Mungu la kutoa kwa Ibrahimu lilikuwa ni ibada. Sikia sauti ya Bwana, ifanye kuwa ibada. Toa, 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 toa. Sikuulize swali, tangu umezuia umefaidika na nini? Umeiba zaka ngapi? Umeiba sadaka ngapi? Uchoyo wa kutokutengeneza kazi ya Bwana umeifanya mara ngapi? Uchoyo wa kutokusaidia wahitaji na watu wenye shida na matatizo umefanya hivyo kwa muda gani? Lakini je, ni nini ulichonufaika? Toa, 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 toa. Jioni leo nitatoa wito mgumu kidogo. Kuna watu wanasema kwa kweli Mungu mimi anajua. Tuzaka hutu na sadaka hizi nimezitafuna balaa, nimezikamua, nimezila balaa.
Hakuna zikamua. Na leo ninatamani Mungu angalau apitishe Roho wake Mtakatifu, nianze mianzo mipya. Kama unasema hivyo, simama pamoja nami. Simama pamoja nami. Kuna mwingine anasema mimi bana, sio tu kusimama, mimi naomba nitembee kabisa, maana najua ikitokea nikakata kamba hata sasa hivi, yani mbingu nitazisikilizia. Sitaki kutembea na uzoefu huu tena. Nataka kwa neno la Bwana, mara hii Bwana akipitisha baraka zake, niwe mwaminifu, nitoe kwa uaminifu. Hautaishiwa, isipokuwa utazipanua baraka zako. Na hili nimekuwa nikizungumza, na hapa nataka niwaambie wale watoto wa mama mdogo, hii kitu wanaiishi. Ndio maana unaona wanainuka na kupanuka siku kwa siku. Kuna mtu anasema mimi nataka maombi maalum. Kama unasema hiyo, tembea hapa mbele. Nilipotoka kanisa, sasa
Narudi.
nikakawe dhambi, Bwana narudi. Tuimbe chorus, narudi. Narudi nyumba daima. Kwa upendo wako narudi nyumbani. Tuombe, tuombe. Tunapokwenda kuomba, kuna mtu anasema ninataka kubatizwa. Tukiwa tumefumba macho, mwingine yeye atatembea kuja hapa mbele. Sema nataka kubatizwa, nataka kuweka maisha yangu mikononi mwa Yesu. Kama unasema hivyo, tembea mbele. Wakati wengine wakiwa wamefumba macho, sema nataka kubatizwa. Wow. Bwana wabariki. Tuombe. Baba, wewe ni Mungu wa yasiyowezekana, kwamba hata katikati ya umaskini mwingi unaweza kufungua baraka zako. Baba, sisi tunaosimama mbele yako, baadhi yetu tumefungwa na nyakati ngumu za maisha kiuchumi. Tulitupa mitaji na haijarudi. Tulitupa nguvu, hatujazifurahia nguvu zetu. Tulitupa muda, Baba, umekwenda milele. Tumetupa maarifa yetu, hakuna turnover yoyote mwingine. Na sasa jioni ya leo, Baba wa mbinguni, tunasimama tena kwa ujasiri mbele yako. In the nakedness of our eyes, katika udhaifu na utupu wa macho yetu, tunainamisha nyuso zetu kwako. Tunaomba moja, utusamehe madhaifu yetu, wizi wa zaka na sadaka tulioutenda kwa miaka nenda rudi. Tunakuja kanisani hata kabisa kabisa hatuna mpango wala wazo la kusikia sauti yako ya kutoa zaka na sadaka zetu, tena wengine kwa uaminifu, tena wengine kutoka katika malimbuko ya baraka zako. Neno lako Sema wasije mikono mitupu, lakini Baba tumekuja si tu mikono mitupu, tulikuwa nazo mifukoni, lakini hatukuthubutu kutoa. Jioni ya leo Baba, naomba tuhurumie, maana tukiri mbele yako kwamba kama hasira yako ingeliwaka juu yetu kama wakati wa Anania na Safira, tusingelikuwepo hapa tulipo jioni ya leo. Oh Kristo wa neema yote, sasa tunajiangusha miguuni pako, tunapomoka kwako katika mioyo yetu, tunaomba usikie maombi yetu. Fungua vifungo vya choyo, fungua Baba, ondoa fikra za unyimifu, na kisha utufanye kusimama kama kielelezo cha watoto wako. Ndipo utuinue, utupandishe kwenye vilele vya juu vya mafanikio, fedha, mali, mashamba, dhahabu, mifugo vikasimame juu yetu. Litimilike neno lako lilosema tutakuwa kichwa wala sio mkia, tutakuwa juu wala sio chini, kwamba tutakopesha na wala sio kukopa. Baba, naomba utushike na mkono wako jioni leo, tutawanyike katika mwamvuli wa baraka zako. Bariki mama huyu, bariki baba yule, bariki kijana yule na binti huyu, bariki mzee yule. Tena katika maombi yetu tulioleta kwa sanduku lako jioni leo, tunaomba tena ututazame kwa pendo lako. Jibu maombi yetu, neema yako itoshe jioni leo. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. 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 Bwana awabariki sana. Sasa niwatamkie baraka. Jamani, Bwana awabariki, awalinde na kutembea pamoja nanyi.